Dada Hadija, hivi ni vitu vya kichawi na vitu vya kichawi vinaendeshwa kichawi. Haiwezekani joka likapakiwa kwenye pikipiki au kwenye gari likaletwa direct mpaka hapa ndani. Umejipanga vipi labda kuzuia hilo dude lisiingie humu ndani?
Ndugu mtangazaji, kiukweli nimejipanga kwa sababu nilivyoenda kule kwenye mizimu. Alafu mimi sio nani, unajua. Mimi sio majoka, nimeshacheza nao sana huko mizimuni, na hata nilivyokuwa kipindi kile mwali mwana haitakiwi, yani sijaingiliwa na mwanamume mwingine yoyote kabla ya nyoka. Mimi kwanza kabisa aliniingilia nyoka, ndo baadaye nikaanza kujua nini wanaume kimila zetu. Kwa hiyo mimi nyoka hawanisumbui. Humu ndani haingii nyoka yoyote. Yaani haingii nyoka yoyote kabisa. Nitajua mimi nifanyeje ni au kama la.
Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu? E bana, leo tumekuja kumtembelea dada yetu, Dada Hadija, dada ambaye tunaona yupo ndani kwao leo. Leo yupo ndani kabisa, tunapiga naye story ndani kwao. Dada, habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Ah, salama. Unaendeleaje dada yetu?
Mimi niko poa, niko vizuri tu.
Mbona umekaa kinyonge sana? Kulikoni tena dada Hadija?
Kuna vitu vinanisononesha, vinasikitisha sana yani ndugu mtangazaji. Yaani sio hata nikwambie nini. Yaani sana sana ananihuzunisha mimi ni Mama Hadija tu.
Kulikoni tena mama Hadija, na kwa nini usononeke zaidi?
Mama Hadija bwana na Mama Hasani kuna vitu vyao ambao wanavitengeneza ambao mimi wananificha. Na kila nikijaribu kumuuliza mama, mama inakuwaje tena Mama Hasani leo ana yuko hapa? Kwa nini? Maana mimi nimesikia bwana mamako moto moto kule urafiki na Mama Hasani, umeona? Mimi ndo nikatoka huko nimekuja hapa na kweli nimwakuta Mama Hadija na Mama Hasani. Nikajaribu kumuita mama pembeni, kamuuliza mama, huyu bibi kafuata nini hapa? Oh, sijui kuna vitu gani? Niambie, mimi ndo msiri wako. Mimi mbona vitu vingi nakushirikisha. Wewe mbona unataka kunishirikisha kwa hili? Ah, na sio kila kitu. Nikamwambia aha, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Unakumbuka mimi nilivyomsaidia mama yake Latifa bila kukushirikisha? Si ulikasirika? Ulibwata. Uliongea na ukataka kunisusa kabisa usinisaidie kuhusu miguu yangu. Lakini ukaenda ukakumbuka uchungu ukarudi. Umeona? Leo hii unanificha mimi. Unataka kunikasirisha na mimi? Ah, ndio hivyo mwanangu, wewe tulia tu. Nitakwambia muda so mwingi. Nikamwambia mama, haya mambo unayofanya na huyo mama haipo kieli kwako. Huyo mama anakuja tu kukuchimba, kukuchimba, kukutafuta undani, alafu ufanyaje? Akuumbue. Ukumbuke? Ukumbuke alopita. Oh mwanangu, ndio hivyo sasa. Nikamwambia haya. Wewe unajifanyia mama huruma. Na hiyo nasikia na hiyo mijoka yenu si vitu gani? Umeona? Nyoka si kwa Mama Hasani kule kakimbilia kwako kwa sababu nyoka ipo ndani kwa Mama Hasani, si kammeza Hasani. Ndio hizo habari nilizosikia mama kweli. Ndio subiri subiri, yani ananifunika funika, haniweki wazi.
Kwa hiyo dada Hadija, wewe lengo lako la kukaa hapa ndani ni nini? Maana tumegonga sana, tumeomba jamani Hadija tunaomba tuongee naye hapa nje. Tukaambiwa kama mna shida ingieni muonane naye ndani. Sisi tumekuja kupiga story na wewe leo ndani. Lengo la kukaa hapa ndani ni nini?
Yaani lengo la kukaa hapa ndani, kwanza kuna dawa ambazo mimi nilizitumia. Umeona? Na hizo dawa zina yani hazitaki tena uchafu. Nimekuja nimezimwagia humu ndani. Sasa nashangaa mama na Mama Hasani wanajadiliana kutaka lile sijui lijoka lije huku. Yaani mambo kibao ya ajabu ajabu. Humu ndani hakutakiwi tena uchafu aina yoyote kwa sababu nyumba mimi humu ndani nimeshapasafisha, dawa nimeshamwaga, hapatakiwi takataka yoyote ya uchafu.
Sasa dada Hadija, wewe utawazuia vipi wale wasiweze kuliingiza hili dude lao ndani? Utawazuia vipi? Labda unaweza kutupatia hizo mbinu ambazo utatumia?
Haumu hawaingizi. Yaani humu ndani hawaingizi. Yaani nitasimama kama mtoto, najua mama atakasirika, mama yani atafanya kila mbinu. Mama tutagombana. Yaani hii tunakwenda tunagombana na mama kwa sababu hafikiri alichomfanyia Mama Hasani. Mama Hasani kamuumbua kiasi gani mama, kamtolea mizukule, katugandisha pale siku tunatoka zetu mambo yetu ya kuanga, kamgandisha pale.
Au katugandisha wote wawili. Leo hii anamuona mwema. Wewe mama jamani. Mama unaweza nikasema vibaya kaona mwanao nimekutukana. Lakini hiyo unakoenda siko. Mama Hasani sio mtu, unamkumbatia nyoka huyo. Huyo adui. Adui akumbatii mama yangu, unamkumbatia kabisa. Afu baadaye matatizo kufika, mimi nakuwa nachanganyikiwa akili. Mama yangu nimfanyaje? Mawazo kiba, unanipa mawazo.
Dada Hadija, hivi ni vitu vya kichawi. Na vitu vya kichawi vinaendeshwa kichawi. Haiwezekani joka likapakiwa kwenye pikipiki au kwenye gari likaletwa direct mpaka hapa ndani. Umejipanga vipi labda kuzuia hilo dude lisiingie humu ndani?
Ndugu mtangazaji, kiukweli nimejipanga. Kwa sababu nilivyoenda kule kwenye mizimu. Alafu mimi sio nani, unajua. Mimi sio majoka, nimeshacheza nao sana huko mizimuni. Na hata nilivyokuwa kipindi kile mwali. Mwana haitakiwi, yani sijaingiliwa na mwanamume mwingine yoyote kabla ya nyoka. Mimi kwanza kabisa aliniingilia nyoka, ndo baadaye nikaanza kujua nini wanaume kimila zetu. Kwa hiyo mimi nyoka hawanisumbui. Humu ndani haingii nyoka yoyote. Yaani haingii nyoka yoyote kabisa. Nitajua mimi nifanyeje, au la sivyo niondoke tena kule kwenye mizimu ya kwetu, nikawaelezee mama anachokifanya huko. Wao kule watanisaidia.
Lakini habari hizi umezipata kuhusu lile joka na Hasani? Kuna habari yoyote inayoendelea hapa kwenu na ndio maana sisi tumekuja hapa nyumbani? Kuna habari yoyote ambayo uliipata kuhusu joka na Hasani?
Mimi tetesi nimezipata ya kwamba Hasani kamezwa, sijui na joka huko. Sasa mamake anashindwa kumsaidia mwanae, kaamua kukimbilia kwa mama Hadija ili mradi amsaidie. Leo anamuona wa maana. Leo anamuona wa maana. Hawakumbuki vitu vyote alivyomfanyia mamangu. Na mamangu ampokeaje mtu kama huyu? Huyu adui mkubwa wa maisha yetu. Kwa nini unampokea mama Hasani? Mama Hasani sio mtu mzuri. Katuumbua vitu vingi sana. Kwa mimi hata simfagilii mama Hasani hata kidogo. Na hapa kwangu nataka mama, na hapa kwa mamangu nataka mama Hasani hata aondoke. Simtaki hapa. Yaani simtaki hata kumsikia wala kumuona hapa, mimi simtaki. Kama wanaamua kwenda kusaidiana wachukuzane huko, lakini sio hapa ndani.
Dada Hadija, umeshaongea na mama Hasani hata kidogo, hata kupigania story ujue nini kinachomsibu?
Mimi mama Hasani sijaongea naye na wala sihitaji kuongea naye kwa sababu nimeshayapata ambayo anayafanya. Wao yeye na mama wali sijui ndio mambo ya pesa, sijui tamaa. Jamani, tamaa ni mbaya. Rizikeni na hali zenu. Mama Hasani hakulizika na ile hali. Oh, nimetumwa pesa sijui na nini, msee alifanya sio mchaga sio mpale huko. Umeona? Sawa, pesa unatakiwa utafute kihalali, fanya kazi, fanya biashara upate pesa. Lakini si eti pesa eti ufanye mambo ya kichawi ili upate pesa. Matokeo yake ndo kama haya. Kwanza mwanae alimponza. Mwanae mpaka aliwekwa mzukule kwa sababu kumbe kwa mapatano yao wenyewe. Mwanae muoe mamangu mimi. Ili mradi mama Hasani apate pesa. Imedunda. Bado anazidi kuhangaika. Hivi hawakomi. Kwa nini wasingeachia toka mwanzo yani kipindi kile kile wangeachana na hizi hali. Lakini bado wanaendelea bado. Ona sasa kinachowasumbua. Nyoka sasa hivi anawazuru wenyewe kwa wenyewe. Yaani kwangu mimi wasisubutu kwanza. Najua tu mama Hasani mjanja. Anataka kumtoa kule, mama amsaidie, nyoka aje hapa anizuru mimi. Mimi sizuliki. Yaani mimi sizuliki hata kidogo, wakae na kujua. Mimi nimepikwa, mimi nimemezwa na nyoka nilivyoenda huko kutibiwa miguu mizimuni. Meza, yaani kanimeza nyoka, kanitapika mpaka leo niko vizuri. Kwa hiyo eti mama Hasani atumie ujanja amlete huko nyoka ili anizuru mimi, hiyo kadunda.
Dada Hadija, tunajua urafiki wa mama Hasani na mama Hadija umetoka mbali sana. Wazazi wenu ni marafiki sana. Na chanzo cha urafiki wao tunajua ni pesa. Vipi? Mama Hasani ameshamletea angalau kiasi fulani cha pesa, unaona kabisa kuna mabadiliko hapa nyumbani kwenu?
Amletee wapi? Alienenda kama hivi mnavyoiona. Ovyo ovyo, sielewi. Hivi mama angekuwa na pesa si mpaka sasa hivi tungekuwa hapa. Si tungeshatengeneza mjengo vizuri. Lakini mjengo miaka nenda, miaka rudi huko vile vile. Hana cha pesa yoyote alomletea. Yaani mimi ndo hapo ndo naposhangaa. Kwa nini wanaabudu vitu kama hivyo kila siku?
Kwa fikra zangu fupi nahisi kwa hali alionayo mama yako umesema hana pesa. Mama Hasani saizi lile joka lilikuwa linatema pesa na hawapo tayari kuliachia. Hauoni kuwa mama yako naye ameingia kwenye tamaa za kulitaka lile joka aweze kupata pesa zaidi?
Sasa ndugu mtangazaji, sawa joka linatema pesa, washaanza kuzitumia hizo pesa. Wamezitumia lini hizo pesa? Ndo kwanza pesa naziona kama moto.
Hawajazitumia pesa, wanaanzaje kuzitumia matatizo kibao kama hayo? Wanaogopa hata kuzitumia, wanaziona kama moto ninavyokuambia. Sasa ingekuwa anaona pesa, mnyoka anatumia pesa, anatumia vizuri, kule asingekimbia kwake. Kukimbilia kwa mama. Sasa angebaki kule na pesa zake akatumia, akanunua hizo gari, hilo gari alikuwa analitaka, nasikia siku na gari alikuwa analipenda analitaka, kila siku analitajataja katika mdomo wake. Mbona mpaka sasa hivi hana hata gari, hata baiskeli hana?
Sasa dada Hadija, unasemaje sasa? Mama yako Mama Hasani amefunga mlango kule, kakimbilia hapa kwenu leo, sijui ni siku ya tatu inasemekana kuwa yupo hapa nyumbani amelala na ametulia tu. Mama yako Mama Hadija ameamua kumpokea adui yake, japokuwa tunasikia ule mgogoro umeisha. Unaambiaje sasa hawa wazazi wako wawili?
Kwanza nataka nikwambie ndugu mtangazaji, mgogoro hauwezi kuisha kirahisi rahisi tu. Ugomvi hauwezi, unajua udhalilishaji ule ulikuwa ni mkubwa sana. Labda mama yangu ndo kidogo alegeze kamba, lakini mama Hasani kuna mbinu ambazo anazitengeneza. Kuna mbinu kabisa anazitengeneza juu ya mama yangu na mimi namuona. Sasa mimi nachotaka kuambia wazee hawa wawili, hizo mambo zao akitaka kufanya huko, sio hapa. Yaani hapa sitaki hata kusikia takataka yoyote imekuja hapa, sijui nyoka kaja hapa, sitaki kusikia. La sivyo mama Hadija nitakutimua na wewe mama Hasani hapa ataondoka. Kwa hiyo kama mnataka kufanya mambo yenu ya majoka nini, muende kule kwa mama Hasani mkafanya hayo mambo, lakini sio hapa. Hapa sitaki kabisa yani, kwa sababu tushateseka sana na huyo mama Hasani. Tumeshatendeshwa sana ubaya kibao mtani mpaka watoto natuogopa. Tukipita yule mchawi, yule na mamake mchawi, kwa sababu ya mama Hasani. Tusingejulikana sisi kama si wachawi. Yote mama Hasani asingetukamata sisi, tusingejulikana. Lakini mama Hasani alivyotukamata siku tunatoka kuanga. Yeye ndo katuendesha hayo mambo mpaka mtani tukawa tunanuka shombo. Kwa hiyo simtaki mama Hasani hapa.
Lakini dada Hadija, naomba nikuulize swala la kawaida tu kwamba hapa ni kwenu, hapa ni kwako, au hapa ni kwa Mama Hadija?
Kwa mama Hadija ndo kwangu, kwa sababu mimi ndo mtoto wake. Hana mtoto mwingine zaidi ya mimi. Kwa hiyo nitakalolisema mimi, mama Hadija inabidi tu awe tayari, kwa sababu mimi ndo mtoto wake, na hata akifa mlise si mimi. Mimi nishalisi kabla hajafa sasa. Akai hapa. Akai mama Hasani hapa. Nishalisi kabla yeye hajafa.
Kwa hiyo unataka kumfukuza Mama Hasani hapa kwako, unataka kumfukuza pia na mama yako mzazi kwa hapa, si ni kwa mama yako? Sasa wewe kwa nini usitafute kwako ndo ukaweka hayo masharti tunayoyaweka saa hizi, dada Hadija?
Yaani mimi namfukuza mama Hasani. Sasa mama akijifanya anataka kumbeba mama Hasani, ndo abebane atoke hapa, waondoke. Kama akinisikiliza abaki hapa. Akumbuke ya nyuma. Akumbuke ya nyuma. Asiwe na roho nyepesi hivyo kusaidia watu sawa. Sote sisi tuna huruma. Tumeumbwa na mimi nahisi mamangu ndo kaniambukiza ile roho ya huruma kusaidia watu, lakini tunalipwa malipo machafu, malipo mabaya ya wema. Tunalipwa vibaya mno. Unatenda wema vizuri, unamtendea binadamu mwenzio wema vizuri, lakini malipo yake unakuja kuzalilika. Sasa sisi tumechoka kuzalilishwa. Mama kaa ukijua tushazalilika sana. Sasa hivi tungetakiwa hao wote wanafiki tuwatenge, tupatane mimi na wewe, tushikane mimi na wewe tu, lakini naona mwenzangu bado hujakoma. Sasa kitakachokukuta ni kikubwa, sio kile tena, kile ni kidogo.
Lakini dada Hadija, swali la mwisho, huu ni mtazamo wangu pia, naona una hasira sana, naona umekasirika sana, nahisi kama hawakukushirikisha. Endapo akija kukuomba msamaha kwamba mtoto wetu tusamehe, tunataka tufanye jambo letu hili na hili, mambo yaweze kwenda, wakakaa chini na wakajishusha kwako wewe, upo tayari kuwapokea wazazi wako?
Wataomba msamaha kwa sababu hawajanishirikisha, nitawasamehe, lakini kumleta hapa hilo dude, hilo joka, hapana. Siwezi kabisa kupokea madude yoyote, mazimu yoyote, mashetani yoyote kuja hapa. Sipokei. Kwa sababu hata kama nitawaruhusu waje, sijui wafanye hayo mambo yao, mimi itakuwa haina faida kwangu. Haina faida. Mama Hasani mjanja. Yaani yule mama ni mjanja mjanja, kwa sababu mama akishamkubalia, mambo yakienda vizuri, hela zikianza, mama hataambulia hata shilingi 10. Mama Hasani ni mjanja. Atamgeuka, mambo yatakuwa kama jana.
Sasa dada Hadija, humu ndani utatoka saa ngapi? Au leo ni mwanzo mwisho hamna kutoka ndani?
Yaani humu ndani hapatokeki. Yaani nahakikisha kabisa mama Hasani kachukua viroba vyake alivyokuja navyo, maana kaja na vinguo.
Vya kubadilisha sijui. Yaani kama kwake yule mama ni wa ajabu. Atoe viroba vyake na mimi ndo nitaondoka hapa. Na nikisikia imo nimerudi.
Bana mtazamaji, huyo ni dada Hadija, dada ambaye leo amegoma kutoka nje kabisa kwa sababu ya lile sakata lao la joka. Kuna joka linasumbua sana, inatakiwa liletwe hapa, na inasemekana kwa joka tayari imeshammeza kijana wa watu, lakini dada amegoma. Dada amegoma, hataki tena kujihusisha na hayo mambo. Sasa unawaambia nini watazamaji?
Mimi ninachotaka kuambia watazamaji, hii picha wanaocheza mamangu na mama Hasani ni picha ya kijinga sana. Hebu kaeni hata wakati mwingine mwashauri basi hawa wazee, na maana watawaona, watakuwa na simu zao wataangalia. Mwashauri basi wafanye vitu vya maana. Hivyo vitu waachane navyo kabisa. Mimi mwenyewe sitaki mama Hadija hivyo vitu ungane navyo. Kama unanisikia kama mtoto wako, nisikilize. Kama unataka kunisikiliza, huko tutakapoendea mimi na wewe ni pabaya. La sivyo nitaondoka, nitaenda mbali, utanitafuta, utalia, hutoniona.
Bana mtazamaji, washaurini hawa kina mama, vitu wanavyofanya ni vitu vya ajabu sana. Panapo majaliwa tutaendelea kukujuza nini kinaendelea. Asante.